Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa ba'd. Alhadirun, nikianzia na mashehe zangu waliokaa katika meza kuu, lakini pia nikitizama nyuso za hawa wanafunzi wote walioko hapa, hakuna kazi ngumu kama kuongea na mtu aliojawa na mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika moyo wake. Na moyo wa mtu unamweleza binadamu mambo mengi. Na mimi hadhara mzima toka nilivyokuwa nikiingia nakuta kila kinachofanywa kinagusa moyo. Nilipoingia ilikuwa ikisoma kasida salama, twaomba salama ya Ibrahim. Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam anazo salamu mbili, salama mbili. Kwanza salama ya moyo wake, wa inna min shi'atihi la Ibrahim idh jaa rabbahu biqalbin salim. Nabiullah Ibrahim alikuwa nayo salama ya moyo. Hii salim kwa maana ismul fa'il, salim kwa maana ismul maf'uli. Moyo wa Nabiullah Ibrahim uliwafanya watu wengi wakawa ni salama, lakini mwenyewe pia alikuwa ni mtu salama. Na ndiyo maana hata alipotupwa katika moto ikaja salama ya pili, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Na hivyo hivyo sisi tumeambiwa, akiamrishwa Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufuata mila ya babu yake Ibrahim. Taban akiambiwa mtume huwa tumeambiwa sisi wafuasi wa Mtume Muhammad. Tukiwa na salama mbili hizi, salama ya moyo tutapata na salama katika mitihani. Lakini tusiposalimisha nyoyo zetu, mitihani ikija itatupa adhabu. Mwenyezi Mungu humpa salama ambaye amemshika yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika dua za kawaida tunasoma kila siku, Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa. Nini unakusudia? Unataka salama kwa lolote. Bismillahi alladhi la yadhurru, najikinga kwa Mwenyezi Mungu, kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye la yadhurru ma'a ismihi. Na hapo kuna mahdhufi tujue, makitoka madarasani hapa. La yadhurru ma'a ismihi, hakidhuru chochote pamoja na kutaja jina lake, pamoja na kubeba jina lake, hakuna chenye kudhuru. Lakini kikubwa zaidi ni kumbeba mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika moyo. Mwenyezi Mungu atupe salama Nabiullah Ibrahim. Pili, zilipoanza kusoma Qur'ani takriban zote pia zimegusa ni amali za moyo. Walladhina tabawwa'u dara wal iman. Imani ni amali ya moyo. Inasemaje mbele? Yuhibbuna man hajara ilayhim. Mahaba ni amali ya moyo. Kisha wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu walau kana bihim khasasa, ni kitu kinachogusa nini? Waman yuqa shuhha nafsihi, shuhu ni kitu cha nini? Utakuta karibia hadhara mzima inatufundisha tuwe na usafi wa moyo, kwa sababu moyo usiposafika hakuna takwa. Ndio anavyotuambia Bwana Mtume Muhammad, at-taqwa hahuna. Tuliposomewa aya taral jibala tahsabuha jamida wa hiya tamurru marra sahab, hii ni amali ya moyo. Hapo anazungumzia mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kadri ya ukubwa wa uwalii wake, kwa sababu uwalii umefananishwa na milima. Taral jibala tahsabuha jamida, kwa sababu katika nahau raa ni fi'il ambayo kwamba inanasibisha mafuulaini, lakini kuna raa inanasibisha fi'ili moja tu. Wanafunzi mtaangalia raa hii ni ipi. Kisha tahsabuha jamida, kuna hasiba pia hapa, lakini angalia Utajaza mwenyewe, kaangalie katika masomo yako. Taral jibala tahsabuha jamida wa hiya tamurru marra sahab. Hivi vitu vingine unasoma nahau hapo hapo katika masomo kama haya. Lakini tumeambiwa wale mawalio Mwenyezi Mungu wako namna hiyo. Ukimwona mikaa utadhani mikaa, kumbe anaruka. Hii ni ngazi za uwali. Taral jibala tahsabuha jamida wa hiya tamurru marra sahab. Mawali huenda bwana, kama unavyoona mawingu. Mawingu yanakwenda, mawingu yanapelekwa na upepo. Allahu alladhi yursilu riyaha fatuthiru sahaban. Yale mawingu yanavyokuwa yanapelekwa huku na huku, yanapangwa na upepo na mawali huko vile vile. Ukamwona mtu hapa yuko Makka. Sayyid Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirahul aziz aliulizwa wakati yuko Baghdadi, akaonekana haswali, akasemaje? Wanamwambia aya tarakta salatak walam ya'lamu anni usalli bimakkati. Wanaambia mimi siswali, hajui kwamba mimi naswali wapi. Lakini madaraja hayo ni madaraja ufanye kazi ya kusalimisha moyo, utaharishe nini moyo wako, ndio ufikia katika madaraja kama hayo. Tumesomewa aya, aliyosomea mwisho alisoma aya gani? Law anzalna hadha alquran ala jabal ra'aytahu khashian khashian. Ni amali ya moyo, sawa sawa, eh? Lakini leo tu kana kwamba ujumbe wa maulidi ya leo tuingie katika Ramadhani hali ya kwa nyoyo ziko tahara. Hapo kuna makhatibu wa Ijumaa. Hivi kuna Muislamu mpaka leo hui katika zama za teknolojia au zama za kidijitali ambaye hajui kwamba kufunga somo Ramadhani ni nguzo? Yuko Muislamu kama huyo? Kuna kitu sisi tunafanya tahsilul hasil, kiko tunaifanya kiko. Sasa hivi ikishaingia Ramadhani, kila mmoja anasikia harufu ya Ramadhani. Kuna mambo ya mtu kujiandaa kupokea Ramadhani. Pokea kwa moyo, ndio itakuwa Ramadhani njema. Hapa ulipo anza kuusafisha moyo wako. Qur'ani ikatuambia ya ayyuhalladhina amanu, imeanza na amali ya nini hiyo? Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum taqwa. Ni amali ya nini? Yatakiwa wewe katika kupokea Ramadhani usafishe moyo, ondoa makando kando wanavyoita wenyewe, ondoa majongojongo, ondoa vifundo, ondoa takataka za moyo, kiburi, ujbi, ria, hasad, sum'a, tarafui, zote ondoa katika moyo wako. Ramadhani ikija uwe wewe ni mtu msafi, ndio la'allakum tattaqun utaipata. Usisubirie Ramadhani ikaja kama muda wa kustarehe, kwa sababu kuna wengine wanafunga Ramadhani hawafungi Ramadhani ibada, wanafunga Ramadhani ada. Iko tofauti baina ya ada na ibada, kama tunavyosoma katika fiqh. Watu siku hizi wanafunga Ramadhani ada. Haitakiwi kufunga Ramadhani kama ada, tufunge Ramadhani kama ibada, tupate takwa, na ndiyo malengo ambayo kwamba imekusudiwa ile Ramadhani. Mwenyezi Mungu atubarikie katika hafla kama hii kubwa. Alhadhurun, nimefurahi ndugu yangu Said Ayub amenipigia simu jana akaniambia utatuia radhi. Nikamwambia mimi ni kuombe wewe radhi kwa kuona kwamba nafaa kuomba mimi radhi. Unaelewa? Hadhara za Mtume ndio za kwetu, na humu ndimo tunapopata kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Na mtu akiandaa jambo la kheri akakushirikisha, amekutakia kheri. Wataawanu alal birri wattaqwa, hii ni kuungana. Tunapoweza basi tuungane, istitaa ikiweko tuungane, tusijali udogo wa hafla wala ukubwa wa hafla, tumjali tunayemkusanyikia ambaye ni Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini pia na dhurufu, usiku wa Ijumaa, na wengine ni makhatibu msikitini, atakiwa kuwahi wakafanya mambo mengine ya kuanza kuandaa mambo ya kuambia watu. Na leo usiku huu ni usiku wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Mwenyezi Mungu atakabalie swala zetu.
Ni kitu bora sana, kwa sababu tumehusiwa na Bwana wetu Muhammad kumswalia Mtume usiku na mchana wa Ijumaa. Nitakuwa sina mengi sana, tusitaulishe mambo. Usiku umekuwa ni mwingi kwa upande wangu, si kwenu. Kwa upande wangu usiku umekuwa mrefu kwa sababu majambo mengine yananikabili kesho, lakini napendelea muendelee na hafla kwa uzuri zaidi. Hapa nilipowapata, namshukuru Mwenyezi Mungu kuniafikisha. In uridu ila lislaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Niwaombeni radhi tena, kuchelewa kuja ni kwa sababu ya dhurufu. Nimeswalia insha mjini, niswalishe insha kwanza ndio nianze kuja. Na tunavyojua barabara zetu haziko barabara. Sisi tuna haraka, lakini barabara hazina haraka. Tutafata mpangilio wa barabara ili tuje katika mambo yetu barabara. Mwenyezi Mungu atutakabalie amali zetu. Haya ndio niliokuwa kusema ndugu zangu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.